Karibu sana Mheshimiwa Ndugai. Mbele yako hapa kuna wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekutana humu ndani leo na katika mkutano huu tukiwa na ajenda moja tu ya kufanya uchaguzi wa spika, kiongozi mkuu wa bunge letu, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunayo habari, tumetangaziwa kwamba wewe ndiyo mgombea pekee wa kiti hiki kwa sasa kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa utaratibu na heshima, naomba nikupe nafasi ujieleze unayoona yanafaa kujieleza mbele ya waheshimiwa wabunge hawa, na baadaye nitawauliza wabunge kama wana maswali ya kukuuliza. Karibu sana Mheshimiwa Ndugai.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana kwa fursa ulionipa. Waheshimiwa wabunge wateule, naitwa Job Yustino Ndugai, mbunge mteule wa Kongwa. Nianze kuwakaribisha wote mliotoka nje ya Dodoma, karibuni sana Dodoma, na niwapongeze sana kwa kupita katika tanuru la uchaguzi mkuu salama na kuwa washindi. Nimesimama mbele yenu kuwaomba kura ili nipate imani yenu ya kuwa spika wa bunge letu la 12. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sote kuwa na afya njema na kuweza kukutana katika siku muhimu sana ya leo. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa imani yetu, kwa imani yake kwetu sote mpaka tumekuwa hapa. Lakini pia nakishukuru chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa mchakato mzima ambao umetuwezesha wengi wetu tumekuwa hapa. Hapa bungeni, mkinipa nafasi hii, nitasimamia sana katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano, kanuni zetu na taratibu mbalimbali. Nachoweza kuahidi waheshimiwa wabunge ni kwamba nitawatendea haki wote kabisa. Nitalifanya bunge hili la 12 liwe ni bunge la mfano ambalo halijawahi kupatikana toka uhuru wa nchi yetu. Na mimi kama mbunge mwenzenu naelewa sana matatizo ya waheshimiwa wabunge, madhira ya waheshimiwa wabunge, wapi panabana, na katika mambo muhimu yale ndio nitakuwa mstari wa mbele kabisa. Nafikiri tunaelewana. Na kwa waheshimiwa wa kutoka kambi ya upinzani, najua mko wachache, tutawalinda sana kabisa, mtaishi kwa raha bila tatizo lolote, hamtabaguliwa na mtafanya kazi yenu vizuri. Kwa Watanzania watarajie bunge ambalo litawapa matokeo mazuri sana, na mwisho wa siku watakubali kwamba bunge la 12 limewatumikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, naomba kura za wajumbe wote, lakini pia naomba kura yako mwenyekiti. Asante sana kwa fursa hii.
Kwa heshima ya huyu anayejieleza sasa, maana sasa hivi atageuka kuwa bosi wangu, kwa hiyo na mimi nataka kusimama. Nakushukuru sana kwa maelezo yako. Sasa waheshimiwa wabunge, kama ilivyo ada, tumezoea mikutano kama hii. Kama kuna mtu anafikiri lazima aulize, natoa nafasi. Ngojeni kwanza. Mimi ndio mwenyekiti.
Hakuna.
Mheshimiwa Aida, mbunge wa Nkasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina swali moja kwa mgombea. Mgombea, Najua nafasi unayoiomba ni nafasi ambayo ulikuwa nayo kipindi kilichopita, na wewe ni mwanadamu na mwanadamu yoyote ana mapungufu kama ilivyo mimi ninayekuuliza swali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba mgombea atuambie wabunge ambao tunategemea kumpa imani kwamba pamoja na nafasi uliyokuwa nayo bado kulikuwa mapungufu kidogo kama binadamu ambayo unafikiri na wewe uliyaona. Je, katika bunge hili unategemea kuonyesha kipi cha tofauti kutokana na mapungufu machache ambayo yalitokea kipindi kilichopita? Asante.
Karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Namshukuru sana Mheshimiwa Aida Khenani, mbunge wa Nkasi Kaskazini, kwa swali lake zuri. Kwanza nianze kwa kumpongeza, maanake amemshinda rafiki yangu Ali Kesi, na alikuwa akituambia hapa tutakutana jimboni, kwa wamekutana kweli. Kwa hiyo hongera sana. Nimhakikishie, na nilisema katika maelezo yangu kwamba kwa kuwa wabunge wa kutoka upande wa upinzani, maana hatutakuwa na kambi rasmi ya upinzani kwa sababu hawataweza kutimiza asilimia 12.5 ambayo imo katika kanuni yetu, lakini niwahakikishie kabisa uongozi kwa maana ya spika na wasaidizi wake wote, ofisi ya bunge itawatendea haki kabisa kabisa kabisa. Lakini niwahakikishie wabunge wa CCM ambao ni wengi hapa watawatendea haki kabisa. Na bunge hili na wabunge vijana wengi sana. Bahati nzuri wabunge wa upinzani walio wengi karibu wote watakuwa ni, isipokuwa wawili watatu, watakuwa ni akina mama wasichana, na wabunge wengi vijana wako watawatendea haki kabisa. Wasiwe na wasiwasi kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Uliza swali. Basi kwa kuwa maswali yameisha, na kuruhusu mgombea uende ukakae. Naam. Wewe ni mjumbe unakaa ndani. Tafuta kiti ukae popote. Naomba ukae umuunge mkono. Ehe. Haya, katibu, kwa hatua zinazofuata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge ambao wako ndani kwa sasa hivi ni 263, na kwa hali hiyo tunaweza kuendelea na zoezi la uchaguzi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ipigwe kengele ili wabunge wote wawemo ndani wakati tunafanya zoezi hili.